Moto katika shule ya Utumishi amezikwa katika eneo la Ruai, kaunti ya Nairobi. Mazishi haya yakijiri siku moja baada ya mazishi ya waathiriwa wengine katika kaunti za Turkana na Baringo. Mwanahabari wetu Elizabeth Atieno ametuandalia taarifa hii.
Guu mosi guu pili, dada hawa walitembea kwa ujasiri tayari kufanikisha safari ya mwisho ya dada yao Neema Wairimu aliyeaga katika mkasa wa moto katika shule ya Utumishi. Jeneza lilipowasili katika eneo hili la Ruai, wengi walishindwa kuzuia machozi na wengine wakionekana kutamaushwa na kifo hicho. Kumbukumbu za mwenda zake zilisomwa kwa huzuni na upendo.
I never imagined a day would come when I would have to live without you. You left us with so much pain, sorrow, and many unanswered questions.
Though you are no longer physically with us, your memories will live forever in our hearts. We will always remember your faith.
Our beloved daughter, we miss you every single day. And our hearts are filled with both love and pain whenever we think about you. We thank you for the beautiful moments and precious memories we shared with you.
Watoto, vijana na wazee, uchungu wa kumpoteza mwana ulidhihirika kwa kila mmoja, wengi wakitoa wito kwa wazazi kuwalea wanao kwa maadili, kwani mtoto mleavyo ndivyo akuavyo.
I remember the first time I met you in Form 1. You were young, cheerful, and always carried a smile that could brighten even the darkest day.
Baadhi ya waombolezaji wametaka kiboko kirejeshwe shuleni ili kudumisha nidhamu miongoni mwa wanafunzi.
Mimi naona hii freedom tulipatia watoto wetu nayo kama wazazi, ukiona mtoto wako anakuwa discipline na walimu, unakemea walimu, hiyo ndio imefika kiwango hicho. Walimu wakati wetu watoto walikuwa na nidhamu sana.
Shule nazo zimehimizwa ziwe na maeneo salama ya wanafunzi kutoroka iwapo kuna mkasa. Elizabeth Atieno, TV47, Nairobi.